Maafisa wa polisi wanaendelea kumsaka mchungaji mmoja wa kanisa huko Mombasa kwa kuhusika katika kumteka nyara mvulana wa umri wa miaka 9 katika eneo la Mariakani.
Yadaiwa mchungaji huyo alimtorosha mvulana huyo hadi mpakani Malaba kama njia ya kulipiza kisasi baada ya kufurushwa kutoka kanisa hilo ambalo pia ndiko anafanya kazi babake mtoto huyo.
Hata hivyo, mtoto huyo wa kiume aliweza kupatikana akiwa salama.
Kwenye kituo cha polisi cha Mariakani ambako hatimaye mvulana umri wa miaka 9 Moses Mulega alijumuika na familia yake iliyomkosa kwa siku nyingi. Moses alipotea ghafla akielekea dukani kulingana na wazazi wake ambao walimtafuta kwa wiki 2 wasijue aliko.
Tulisunga mpaka saa 6 usiku, hatukuona mtoto. Jumapili asubuhi nirauka stage, pengine kuwe mtu aliyechukua mtoto anataka kusafiri kwenda naye Mombasa ama Nairobi, sikuona.
Lakini kulingana na kijana huyo, mchungaji wa kanisa lao ndiye aliyemchukua njiani na kumtorosha hadi nchini Uganda bila kushuku kuwa alikuwa na nia mbaya.
Alafu akasimamisha pikipiki, tukalipa pesa, tukaenda hadi Weybridge. Weybridge kwa kuna magari ya Dubai. Akasimamisha lori. Alivyosimamisha lori, akalipa pesa, tukaingia ndani, tukaenda hadi kwa tunaenda Nairobi.
Ni alikofika nchini Uganda ambako pia alimtafutia shule asome. Lakini juhudi za maafisa wa polisi zilirahisishwa na arafa alizotuma mchungaji huyo na dadake ambaye alipata kuishi na mvulana huyo nchini Uganda.
The lady confessed that the young boy was there for 4 days and had since left.
Na hatimaye akapatikana katika mpaka wa Malaba baada ya msako zaidi. Mchungaji huyo hata hivyo hakunaswa. Kwa sasa polisi wamechapisha picha zake ili atiwe nguvuni. Mchungaji huyo anasemekana kufanya kitendo hicho kama njia ya kulipiza kisasi kwa kanisa hilo ambako alikuwa amefurushwa awali. Agnes Penda, KTN Leo.